Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi salaka bi ahli listiqama subulu lamni wassalama watawajjahum yawma alqiyamati bitawjani alizzi walkarama wabawwaahum maq'adi sidqin fi dari almuqama. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala khayra ad-dunya wal akhirah bisuluki at-tariqi alqawim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli al-istiqama wal ithar. Amma ba'd, ayuha almuslimun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, leo tuko katika Suratul Mulk, sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anatuambia: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ta'azama wa kathura khairullah alladhi biyadihi almulk wahdahu almalik wa huwa ala kulli shay'in qadir, la yu'jizuhu shay'un. Zimekithiri kheri za Allah subhanahu wa ta'ala na wema wake kwa viumbe vyake, ambaye mkononi mwake upo ufalme wa duniani na akhera, na mamlaka viwili hivyo. Anapitisha amri yake na uamuzi wake kwenye mamlaka yake hayo, na yeye kwa kila jambo ni mweza. Na faida inayopatikana katika aya hii ni kuwa inathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya mkono, lakini ni nguvu zake na uwezo wake ambao ule Allah aliyetakasika na kutukuka kwa namna anavyonasibiana na utukufu wake. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, walhayata, ameumba na uhai, liyabluwakum ayyukum, ili akujaribuni nyinyi miongoni mwenu, ayyukum ahsanu amala, yupi atakayefanya vitendo vizuri zaidi. Ye Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alazizu, naye ni mwenye nguvu, alghafuru, na ni mwenye msamaha, jalla jalalu. Ameumba mauti, almautu makhluq, mauti nayo yameumba. Wasayuta almauta yauma alqiyama ala nahwi alkabsh, na yataletwa mauti siku ya kiyama mfano kama kondoo. Thumma yudhbahu hadha alkabsh, kisha achinjwe kondoo huyu, baina ahlul jannati wan nar, baina ya watu wa peponi na motoni. Allah samee ya mauti maut, ewe kifo nachokufa. Kwa hiyo alladhi khalaqa almauta, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mauti, wa khalaqa alhayata liyaktabirakum ayuha nnas ayyukum ahsanu amala, wa huwa alazizu alladhi la yaghlibuhu ahadun alghafuru lidhunubi man taba min ibadi, ni mwenye kusamehe kwa yale ambayo wanaotubia katika waja wake. Kwa hiyo Allah ndiyo aliumba mauti na uhai ili awatahini nyinyi enyi watu, ni yupi miongoni mwenu aliye mwema na matendo na utakasaji wa nia. Na yeye Allah Al-Azizu ndiyo mshindi ambaye hakuna chochote kinachomshinda, ndiyo mwingi wa msamaha, Al-Ghafur, msamaha kwa anayetubia miongoni mwa waja wake. Katika aya hii pana kuhimiza kufanya utiifu na makemeo ya kutenda maasi. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, aliyeumba mbingu saba kwa matabaka. Ma tara fi khalqi rahman, huo ni tofauti katika uumbaji Arrahman wa wingi wa rehma, min tafawut. Farji albasara hal tara min futur, hebu rudisha nadhari yako, hal tara min futur, unaona kosa lolote? Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu aliumba mbingu saba zilizopangika baada yake juu ya nyingine. Huo ni katika uumbaji wa Allah mwingi wa rehma. Mwenye kuangalia tofauti yoyote wala tofauti mpambanuko, basi farji albasar hal tara min futur, rudi tena au rudia tena kuangalia mbinguni, je, unaona pasuko zozote au nyufa? Thumma rji albasara karrataini yanqalib ilayka albasar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma rji albasara, tena rudisha nadhari, karrataini, mara mbili, yanqalib ilayka albasaru khasia, nadhari yako itakurejea mwenyewe hali ya kuwa umekhizika, wa huwa hasir, naye umechoka. Allah jalla jalalu subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema thumma rji albasara marra ba'da marra yarji'u ilayka basaruka dhalilan, jicho lako litarudi kuwa dhalili, duna an yara aiban au khalalan fi khalqi samaa, bila ya kuona aibu. Wa huwa kalilun, tena nawe utakuwa umechoka, munqati ani nadhari, utakuwa umechoka kuangalia ule utukufu wake Allah. Ndio anasema kisha rudia kuangalia tena mara baada ya mara, yatakurudia hayo macho yakiwa manyonge na matevu, hayakuona upungufu wowote, na hali yakiwa ni yenye usumbufu na uchovu. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu wakaendelea akasema, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, Na kwa hakika tumeipamba mbingu ya karibu bimasabih, kwa mataa. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na tumefanya ili kuwapiga mashaitani. Waja'alnaha rujuman lishayatin wa'tadna lahum adhab as-sa'ir, na vile vile tumewaandalia adhabu ya moto wakao kwa nguvu. Allah jalla jalalu anasema katika aya hii, walaqad zayyana aqraba samain ila al-ardi binujumin mudhi'a waja'alna tilka an-nujuma shuhuban turjam biha shayatinu allati tastasriqu as-sama fatuhrikuhum wa hayyana lahum fil akhirati an-naru al-musta'ira. Allah jalla jalalu anasema na hakika tumeupamba wingu wa karibu unaonekana na macho kwa nyota kubwa zenye kung'ara, na tumezifanya nyota hizo ni vimondo zenye kuwachoma wenye kusikiliza kwa kuiba miongoni mwa mashetani, na tumewaandalia wao huko akhera adhabu ya moto wenye kuwaka kwa ukali na wenye kuadhibu kwa joto lake. Allah jalla jalalu tunamwomba atuepushe na moto wa Jahannam sisi pamoja na vizazi vyetu. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana wala takilna ila anfusina tarfata ain. Aya inaendelea, walladhina kafaru birabbihim, na kwa waliomkufuru Mola wao mlezi, adhabu jahannam, ipo adhabu ya jahannam, wa bi'sal masir, na ni marejeo maovu yaliyoje katika moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walilladhina kafaru birabbihim yawmal qiyama, wale ambao wanamkufuru Mola wao siku ya kiyama, adhabu nar, watapata adhabu ya moto. Wasaa almarji'u alladhi yarji'una ilayhi, na huo moto wale wenye kumkanusha Mola wao watapata adhabu ya moto wa jahannam, na ubaya zaidi mahali pa mtu kurejea ni huo moto wa jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa jahannam. Idha ulqu fiha sami'u laha, watakapotupwa humo sami'u laha, watausikia shahiqan wa hiya tafur, mgurumo wake, na huku unafoka huo moto. Subhanallah. Idha turihu fi nnar sami'u laha sautan qabihan shadidan wa hiya tughalli mithlu ghilyanu almirjan. La ilaha illa Allah. Allah anasema na wenye kumkanusha Mola wao hao waingizwapo huo wakanushaji ndani ya moto wa jahannam, watausikia ukitoa sauti kali yenye kutisha, huku ukichemka mchemko mkali sana. La ilaha illa Allah. Lasna rabbu siwaka wala maabudun ghairuk raditu billahi rabba wa bilislami dina bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Allah katika aya ya 8 anaendelea anasema, takadu tamayazu min alghaidh, inakaribia kupasuka kwa hasira. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila mara likitupwa kundi humo walinzi wake, khazanatuha, wale walinzi wake, sa'alahum huuliza au huwauliza, khazanatuha alam yatikum nadhir, kwani hakukujieni mwonyaji? Mbona mko wengi motoni? Ule moto yakadu yanfasilu ba'dhuha an ba'd wa yatamayaz min shiddati ghadabiha ala man yadkhulu fiha kullama rumiyat fiha daf'a min ashabiha al-kuffar sa'altahum al-malaika al-mu'akkaluna biha su'alun taqrir alam ya'tikum fi dunya rasulun yukhawifukum min adhabillah. Wanaulizwa, unakaribia huo moto wa jahannam, kurarukararuka kwa ukali wa hasira ulizonazo juu ya wakanushaji. Kila linapotiwa humo kundi la watu wale wa motoni, wale wakilishi wa kusimamia mambo ya huo moto wa jahannam watawauliza kwa njia ya kuwalaumu na kuwakaripia, alam yatikum nadhir, je, kwani hawakukujieni nyinyi huko duniani mjumbe wa kukutahadharisha na adhabu hii ambayo nyinyi mmo ndani yake? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ya 8, wale watu watasema qalu bala qad jaana nadhirun, watasema kwani ametujia mwonyaji. Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, lakini tukamkadhibisha. Wa qulna, na tukasema ma nazzala Allahu min shay, Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote. In antum illa fi dhalalin mubin, nyinyi hamumo illa fi dhalalin mubin, ila katika upotovu mkubwa. Watu wa motoni, hili ndio jawabu watakalotoa kuwajibu malaika wale. La ilaha illa Allah. Qala al-kuffar bala qad ja'ana rasulun yukhawwifuna min adhabillah fakadhabna wa qulna lahu ma nazzala Allahu min wahyin lastum ayuha rusul illa fi dhalalin adhim anil haqqi. Haya ndo maneno watakayosema. Watajibu kwa kusema Ndio tumejiwa na mjumbe anayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya na tukamkanusha na tukasema kuhusu miujiza aliyokuja nayo, Allah hakumteremshia binadamu kitu chochote. Hamkuwa nyinyi, in antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi mitume isipokuwa mmeenda mbali na haki. Hayo ni maneno watakaosema watu wa motoni. Allah tuepushe na watu wa motoni. Waqalu law kunna nasma'u au naqiluma, na watasema lau kuwa tungelisikia, nasma'u au naqiluma, au tungelikuwa na akili, makunna fi ashabi sair, tusingelikuwa katika watu wa motoni. La ilaha illa Allah. Hii ni maneno yao ya mwisho hawa majamaa. Waqala al-kufar law kunna nasma'u sima'a yuntafa'u bi au naqilu aqla man yumayyizu al-haqq min al-batil ma kunna fi jumlati ashabi an-nar bal kunna nu'minu bir-rusul wa nusaddiqu bima ja'u bihi wa nakuna min ashabi al-janna. Hawa watu watasema kwa kukubali makosa yao, tungelikuwa tunasikia usikivu wa mwenye kutafuta haki au tunafikiria juu ya yale tunayoitiwa kwayo, hatungekuwa makuna fi ashabi sair, ni katika watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema fa'tarafu bidhambihim, wakakiri dhambi zao, fasuqan li ashabi sair, basi kuangamia ni kwa watu wa motoni. Allah tuepushe na watu wa motoni. Faaqarru ala anfusihim bilkufri watakdhib fastahaqu an-nar fabu'dan li ashabi an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo basi wakakubali kukanusha kwao na kukufuru kwao kuliwafanya wastahili adhabu ya moto. Fasukan li ashabi sair, basi kuwa mbali na rehema ya Allah ni kwa watu wa motoni. Allah atuepushe na watu wa motoni. Kisha aya zikaja kuwaeleza wale watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na Mola atujalie tuwe katika watu wema, katika watu ambao watakaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na dhahir. Ndugu zangu, inna dunya abnai wal akhiratu abna, hakika dunia ina watoto wake na akhira vile vile ina watoto wake. Fakunu min abnai al-akhirati wala takunu min abnai dunya, kuweni watoto wa akhira msiwe watoto wa dunia. Ad-dunya yartahil, dunia inaondoka, dunia inamalizika. Ad-dunya amalun bila hisab, duniani unafanya amali lakini hakuna malipo. Wal akhiratu hisabun bila amal, lakini akhira kuna hisabu bila amal. La tahmil hamma dunya, isikushughulishe dunia ukawaza ukiamka. Fa innaha lillah, kwa sababu dunia ni ya Allah. Wala tahmil hamma rizq, usihangaike kufikiria riziki sana. Fa innahu min Allah, kwa sababu riziki inatoka kwa Allah, si kwa binadamu, si kwa mtu wala watu, si katika vitu wala watu. Wala tahmilu hamla almustaqbal, wala usikae ukawaza kesho itakuwaje. Fa huwa biyadillah, kwa sababu kesho iko kwa Allah. Utruku almustaqbal hatta yati, iwache kesho mpaka ikujie. Liannaka idha aslahta yawmaka saluha ghadu, kwa sababu ukitengeza kesho leo yako itakuwa nzuri kesho yako. Ihmil hamma wahidan faqat, we hamu yako iwe ni moja tu peke yake. Kaifa turdhi llah, vipi utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Liannaka law ardhaita Allah radhiya anka wa ardhak, kwa sababu ukimridhisha Allah atakuridhia na atakuridhisha. Ndugu yangu Muislam, leo fikra yetu isiwe kuwaridhisha watu, fikra yetu inatakiwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafaka wa aghnak, kwa sababu Allah ukimridhisha atakutosheleza na atakutajirisha. La tabhath an qimatuka fi ayuni nnas, usitafute utukufu wako katika watu, vipi wanakusema, vipi wanakuangalia, bali ibhath anha fi dhamirik, bali utukufu kaa chini, jifikirie katika akili yako. Fa idha irtaha dhamir, ikiwa dhamiri yako, akili yako utajikubali, utajiona unafanya mazuri, irtafaa almaqam, basi wewe utakuwa umefika daraja kubwa. Wa idha arafta nafsuk fala yadhuruka ma qila fik, na ikiwa nafsi yako wewe mwenyewe haijaridhika kwa yale ambayo unaofanya, hata watu wakikuona mwema lakini kumbe mwovu, itakuwa haina maana. Kwa hiyo fasuhqan li ashabi sa'ir, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu akaeleza katika sura hii kuwa watu wa motoni wamekula hasara. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza habari sasa za watu wa peponi katika aya 12, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lakini haya itakuwa mazungumzo yetu katika darasa inayokuja, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma. Walhamdulillahi rabbil alamin.